Karibuni sana katika chaneli yenu pendwa juu ya kujifundisha elimu mbalimbali ya tiba, na leo nimekuandalieni faida tano ya kuandika majina ya BARAHATIYYA. Majina haya kama tulivyozungumzia katika vipindi mbalimbali vilivyopita ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyotajwa kwa lugha ya Kiisrania. Majina haya una uwezo ukayatumia kama huradi na yakakusaidia katika mambo mbalimbali. Kwa sababu kubwa, majina haya sasa hivi mengi yanatumiwa na mahadimu tena wakubwa. Endapo unaweza ukalichagua jina lako moja au mawili ama hata yote, ukasoma walau mara moja au mara 7 au mara 21 au mara 11 au kina yake 45 kama uradi wako. Mambo mengi ambayo wewe utakuwa unayakusudia kuyapata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utapata, haswa kuwa karibu na mahadimu wengi, kufundishwa mambo. Mtu anayependa kutumia haya na akasema, ya Rabbi, naomba unisaidie, mahadimu watakuwa wanaweza wakanifundisha mambo, wakanielezea mambo mbalimbali, ndoto na vitu vingine, uwezo wake Mwenyezi Mungu utapata. Sasa utaratibu kwa kwangu mimi ni kupata, nikitapopata muda ni kuwaelekezeni yale ambayo najua yatakuwa yana msaada kwenu, lakini kwangu yatakuwa yana malipo mazuri inshallah. Leo katika hizi faida tano ya majina haya ya BARAHATIYYA yote nazungumza hapo. Mtu mwingine akisema majina BARAHATIYYA anajua leo lile BARAHATIYYA BARAHATIYYA, no, majina yote. Kuna sehemu ambayo utatakiwa andike mara tatu tatu, ingawa sehemu nyingi majina yao watakiwa uyarudie mara tatu, isipokuwa utofauti unapoandika na unaposoma vitu vitu tofauti. Unapoandika lebo jina labda Barahati ni moja tu imeshakidhi, ila unapolisoma unatakiwa uliseme Barahati Barahati, double is equal to 1. Kwa unaposema moja mara mbili ujue ndio umemaanisha mara moja. Hiyo ndio tofauti ya haya majina. Sasa unatamani kutibu uchawi. Sasa wewe umesharogwa mwili, watu wamekufanyia mambo ya kihuni, watu wamekufanyia ubaya mwilini kwako. Njia nyepesi kabisa, unahisi kwenye mwili wako una uchawi, basi yaandike majina yote haya BARAHATIYYA kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao watakaoweza wanazijua zile aya za kubatilisha uchawi waziandike. So sawa, Kwa wanaoweza. Umeshindwa, acha tu majina hayo hayo yaandike yote mara tatu, kisha weka alizeti mule kidogo pamoja na chumvi ya mawe, tumia kunywa, tumia na kuoga. Uchawi wowote uliokuwa upo tumboni, uchawi huo upo ndani ya mwili, nje ya mwili, uchawi huo umejificha sio kwenye nyayo, upo kwenye nywele, kwa uwezo wake Allah uchawi wako utakwenda kuondoka. Hiyo njia namba moja. Njia nyingine, uyaandike majina yote mwanzo mwisho. Chini andika surati Bayina. Nimeshazungumza sana ila lakini najua somo hili inawezekana wengine wasilione, wengine wataliona. Ukiandika majina yote yale BARAHATIYYA mara moja tu, Barahati Barahati mpaka mwisho, kisha chini andika surati Bayina mwanzo mwisho, sawa sawa, Mpaka mwisho. Majina mtu huyo aweke alizeti kidogo pamoja na chumvi ya mawe, atumie kunywa pamoja na kujipakaa. Yani atakuwa anachukua maji kidogo, anachanganya na haya, anajipakaa mwili mzima. Inshallah yatosha kabisa kubatilisha kila aina ya uchawi, wa kurishwa, wa kukanyagwa, wa kufanyaje kwa uwezo wake Allah. Lakini vile vile majina haya kwa wale ambao unamsomea mjini mtu mapepo, au umehangaika kunywa madawa, umehangaika kutengeneza mafusho, umehangaika visomo mbalimbali, imekuwa mtihani. Yaandike majina yote ya BARAHATIYYA yote mara tatu, kisha yaweke pembeni, yani yaroweke hao majina, weka alizeti kidogo mle, weka chumvi ya mawe kidogo, weka na karafuu maiti kidogo tu, kisha yasomee majina yote. Wewe ukiweza somea yote hiyo mara 45. Umeshindwa basi walau mara 7 soma. Lakini umeweza soma mara 11, umeweza soma mara 21, umeweza soma yote 45. Mpe mtu huyo mwenye majini, mtu huyo mwenye mapepo, sijui mtu huyo mwenye vinyankera, sijui vishetani havieleweki, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hii ni moto ya akinywa kwa muda wa siku 7 kwa kutumia vikunywa pamoja na kupaka. Jini huyo akiamua wewe ang'ang'anie kwenye huo mwili, kiama kinamuhusu. Vile vile sawa, hii majina haya BARAHATIYYA yanatumika kwa kufunga mapepo.
Sasa umemfanyia mtu kisomo, jini yule ameanguka, unasema mimi huyu kijini sitaki arudi tena kwenye mwili wake, au ana tabia ya kutoka na kuja, kutoka na kuja. Sasa wewe unachotakiwa andika herufi hizi mbili kwanza, unaandika ye kama ilivyo, kisha unaandika alifu, kila moja mara 11 hizi unaandika ye, unaandika na alifu kama unavyoona, ila kila moja andike mara 11. Unapoandika, unapomaliza kikate kile kitu, tafuta sahani yako ya udongo, chombo chochote, chukua kibiriti, kiwashe kile kidude, alafu ule unga wake ufikie sehemu, kisha utamchukua yule mgonjwa wako katikati hapo kwenye utosi, kama na nywele kubwa kidogo unamsafisha hivi, utachanja chale mbili, alafu ule unga uende kwa ufanyie hivi, kwambia kwamba kuanzia hapa leo hakuna njia ya kuingia jini wala njia ya kutoka. Kama yupo mwenye mwili basi afe humu humu, kama kashaondoka basi hasirudi hiyo njia, utamwekea hivyo. Kisha yaandike majina yote haya BARAHATIYYA mara moja tu, Baratika hii tatali taurani mazali bazali tarka almashu almashu khuti mpaka mwisho. Ukishamaliza iwekea lititi, yani ile karatasi unaandika tu kwa peni tu au kalamu kama hii nyekundu, andika tu mwanzo mwisho. Kisha unaiwekea lititi ile ndani yake kule kwenye ulipoandika, kisha unaikunja vizuri. Kwa mfano unaweza kukunja kama hivi, sawa, unakunja kama hivi pap, kipande kidogo ambao unajua hiki ukimwekea mtu hapa, unamwekea kichwani. Kama ni mwanadada basi unamwambia atumie kufunga kitambaa, au kama ana mtandio wake au ana kofia chake unamwambia aweke hapa, ila anapoenda chooni basi atakitoa. So sawa, kama mwanamume unamwambia bwana wewe tafuta kofia, kama hawezi kuvaa avae kofia, mfunge tu kitambaa, atakaa nacho hicho kwa muda wa siku 7. So sawa, atatoa tu akiwa anaenda chooni mara moja, ila kirudi analala nacho, anatembea nacho, au anataka kuoga kidogo anaweka pembeni, atarudi. Hiyo ni faida ya kuandika majina ya BARAHATIYYA yote tunamaanisha hapa. Faida namba 4 ni kutibu maradhi ya tumbo. Kama wewe unahisi umeenda hospitali ukaambiwa una uvimbe tumboni, tumbo linakukata sana, sijui una vidonda, una mabaraa mengine ambayo hayasomeki kwenye tumbo lako, unahisi vitoto vinatembea au unahisi vitu kwenye mwili, basi yaandike majina yote mara 3, kisha katafute dawa moja inaitwa mvuje. Ile mvuje, tafuta kikombe kizuri, kisha kiiloweke. Sawa, inachelewa sana kuyeyuka, lakini wewe iloweke, utakuwa unaikoroga koroga kidogo kidogo, unakaa unaikoroga, unakaa kama baada ya masaa mawili au matatu utakuta imeyeyuka. Kisha unapoandika ile kombe lako lote majina haya yote mara 3. Baada ya hapo sasa utaenda kuiweka kwenye maji lita 1.5 au lita 2, kisha kile kikombe chako chenye mvuje utamiminia mule. Ukichanganya vizuri utakuta imebadilika kama maziwa. Mtu mwenye maradhi ya tumbo, mtu mwenye uvimbe tumboni, mtu tumbo linamkata, mtu tumbo lake hata kama kina mama wale mimba hazikai, mtu tumbo lolote unalojua wewe mwana baba, hata kama una vidonda, tumia hiyo dawa, insha Allah utakuja kuyaona maajabu makubwa sana sana. Sasa tunakuja kumalizia, nimesema nitataja tu faida 5. Ziko faida nyingi, ila nimewaandalieni faida hizi 5. Faida ya 5 ni kutoa mikosi. Yaandike majina yote mara 3, so sawa, kwa zafarani, kisha unachukua mafuta ya miski kidogo unadondeshea na maji ya mawarini unatia kidogo mule, au tia hata kikopo kizima maji ya mawarini. Sasa ukimaliza hapo, somea majina yote mara 7, mara 11 au mara 21 au mara 45, yote ukimaliza somea na Yasini mara 3. Sawa sawa, Ukishamaliza pale weka habati nusu kidogo, kisha weka na maziwa kidogo kabisa mule, dondoshea, mpe mtu mwenye machangamoto hizo za kuondoa, mwenye mikosi, anaona mambo yamefungika, anaona kila kitu hakiendi sawa, mwambie atumie kuoga usiku, anaoga kidogo, mchana anaoga kidogo, sehemu iliyokuwa tohara. Asioge mtu mwenye janaba, asioge mtu mwenye hedhi, yani kwa kifupi nifasi yoyote ile, hadathi yoyote, sio nifasi, hadathi yoyote ile asioge nayo. Hii dawa ni nzuri sana sana, inasafisha mikosi, inasafisha nyota yako, inakuondosha uvivu, na wengine wanakuwa na vifungo lakini hawajielewi. Basi hii dawa nzuri sana. Insha Allah Taala tusikose kufuatilia. Nitakuja kufundisheni tena faida 5 zingine kwa kuandika majina yote haya BARAHATIYYA.
Kisha nitakuja kufundisheni tena inshallah faida tano kwa kuyasoma majina yote ya Barahatia. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usikose kusubscribe, kulike, share pamoja na comment, lakini unaweza kupata kitabu changu cha Barahatia. Kwa sasa tunakaribia kwenda kuzindua namba 2 yake, nambari 1 tayari. Popote pale ulipo duniani hivi vitabu unaweza ukavipata. Kitabu kimoja sasa kwa 20,000 ama vitabu 8 kwa 100,000. Sasa au vitabu 12 kwa 150,000. Vile vile unaweza kujiunga katika grupu langu la WhatsApp inshallah. Una swali, ushauri na maoni, changamoto yoyote, tuwasiliane. Endapo tutaweza kusaidiana, tutasaidiana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.